Wapenzi watazamaji, hii ni Provas TV nawakaribisha tunapotaka kwenda kulishare neno la Mungu pamoja, chakula cha uzima, chakula ambacho ni kwa ajili ya roho zetu. Kwa nakukaribisha kabisa katika channel hii. Karibu tujifunze pamoja, karibu tuweze kuumega mkate wa uzima. Tunapoendelea, kabla ya kuendelea na mambo mengine, ninakukaribisha tuingie kwenye maombi, tuweze kumwomba Mungu wetu ili tunapoenda kujifunza neno la Mungu tuweze kupata nguvu ya kuelewa. Maana maandiko yasema asomaye na afahamu. Kwa hiyo tunajua kuna upinzani katika kufahamu neno la Mungu. Sasa ili tuweze kuvunja upinzani huu, ni vizuri tuanze kwa maombi ili kuharibu ile nguvu inayozuia watu wasiweze kujifunza vizuri na kuelewa. Basi hapo ulipo unaweza ukaungana na mimi tuweze sasa kuingia kwenye maombi. Karibu na kukaribisha. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu wa Israeli, kama jinsi uishivyo, we ni Mungu uliyeumba mbingu na nchi, na nchi zote za dunia zimewekwa Bwana kwa utukufu wa jina lako. Maandiko yanasema bila wewe Yesu Kristo hakikufanyika kitu chochote. We ni fundi stadi, hata sisi Bwana tumefinyangwa kwa nguvu yako na uweza wako. Kwa mapenzi yako tunaishi. Tunakushukuru kabisa kwa sahihi tunapokutana na watumishi wako katika chaneli pendwa ya Provas TV kwa ajili ya kujifunza neno lako. Maandiko yanasema mpanzi mmoja alipanda mbegu, akaja adui naye akaiba. Mbegu zile zilianguka katika udongo, nyingine zikaanguka kwenye mwamba, zingine kwenye njia. Ndege akaja akachukua zile mbegu zilizoanguka kwenye njia, kwenye mwamba, akazila. Maana yake ni yule adui anayoiba neno ndani ya mioyo ya watu. Watu wanasikia, baadaye neno halikai. Na wengine ni mbegu imeanguka, lakini kuna miba. Lakini Bwana, kwa hili neno tuenda kujifunza, ninaharibu ile nguvu ya mharibu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninabomoa na kusambaratisha kila mipango ya adui inayozuia neno la Kristo lisipenye katika mioyo ya watu, inayozuia hiyo nguvu ya giza, inayozuia watu wasiwe na ufahamu katika Kristo Yesu. Kwa kuwa katika Ayubu 22:21 maandiko yamesema, mjue sana Bwana Mungu wako, ndipo takapokuwa na amani na mema yatakufata. Shetani ameweka vizuizi watu kujua neno la Mungu ili wasiweze kumishi Mungu na kuyafanya yaliyo ya Mungu. Katika jina la Yesu Kristo, hiyo nguvu na iharibu kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Ninasambaratisha rabakosakai, nasambaratisha kwa jina la Yesu kila magenge ya majeshi ya adui, ulimwengu wa roho, majeshi ya kuzimu yaliyoachiliwa ili kuzuia watu wasipate ufahamu wa neno la Mungu, kwa damu ya moto, kwa jina la Yesu Kristo. Yesu, simama Bwana mwalimu mkuu, ukatufundisha na kutuhekimisha, tukauone wema wako. Neno hili likamponye mama huyo, likamfungue macho baba huyo, likamfungue macho kijana huyo, tukapate kutembea katika ufahamu, tukatembea katika kuona, kuona kule kwa rohoni. Asante Mungu kwa kutatusaidia. Ninakushukuru Mungu kwa kutufundisha. Asante Roho Mtakatifu, injinia wa kweli, tuliachiwa nyakati hizi za kizazi cha mwisho. Simama katika yote, ukatuhekimisha katika yote. Asante kwa mtazamaji huyu, asante ambaye tuenda kushiriki neno hili. Bwana ukatuguse, ukatutoe imani hadi imani, utukufu hadi utukufu. Yote naacha kwako Bwana majeshi, katika jina la Yesu Kristo, amen. Wapenzi watazamaji na watumishi wa Mungu na watu wote mnaofuatilia channel hii ya Provas TV, nilitaka leo tushare neno moja tu kwa ufupi. Bwana ambaye amesema niseme na nyinyi mnaonitazama, nizungumze na nyinyi. Bwana amekuwa akinisemesha mambo mengi, lakini katika hili nitaanza nalo hili, lakini kuna mengi yanakuja na ushuhuda wa jinsi nilivyookoka kutoka kwenye Uislamu na kuingia kwenye Ukristo na kisha na kuanza kumtumikia Mungu, yote mtayapata pia kupitia Provas TV. Nijitambulishe kwa majina, mimi naitwa Mchungaji Amiry Gilbert Mkweza, wengi wanaita G Mkweza. Ni mchungaji wa kanisa la EAGT. Ninapatikana Mwanza, Tanzania. Mwanza, Tanzania, katika kitongoji au mtaa unaoita Msumbiji ya Nyasaka au Nyasaka Msumbiji. Hapo ndiko Mungu ameniweka ili nimtumikie. Neno ambalo nataka tujifunze pamoja katika siku hii ya leo, tuweze kushare chakula hiki cha uzima, Tunalipata katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 24. Na hapo ndipo penye matumaini ya Wakristo wa kweli. Hapo ndipo penye mangojeo ya kweli ya Wakristo walio wa kweli. Na kwa nyakati hizi ambazo zimeshakuwa zimechafuka kweli kweli, ni nyakati ambazo tulizonazo sio nzuri, na neno letu enda kusema kujua majira unaoyaishi wewe, mtu wa Mungu, wewe uliyeumbwa na Mungu, kujua majira na nyakati unazoishi sasa. Tukiweza kujua majira, tutaweza kujua na nyakati zilizoko ndani ya majira. Napokuwa ni nyakati za mvua, ndani yake mle kuna kulima na kupanda, kuna wakati wa kulima na wakati wa kuvuna, wakati wa kupalia na kila kitu. Kwa kuwa yote yako kwenye majira ya masika. Haleluya, haleluya. Mungu akubariki, Bwana akutie nguvu. Kwa sasa napenda swali ambalo walimuuliza Yesu wakati amemaliza kuongea na makutano. Wanafunzi wa Yesu walimwendea. Ile Mathayo hii 24 walitaka kujua, na hapo ndipo tumaini la sisi tuliokoka. Na Mkristo wa kweli, waraka huu ambao Yesu aliachilia kwa wanafunzi wake ndio jicho la Mkristo wa sasa. Mkristo wa sasa ambaye hawezi kumulika macho yake hapa na kugundua Yesu alikuwa anazungumza nini, na kwa sasa yamekwisha kutokea au bado, Mkristo huyu hawezi kuona thamani ya Ukristo. Lakini Mkristo wa kweli wapaswa mulike hizi aya aweze kugundua Yesu alikuwa anatuonyesha nini, na kama alishatuonyesha sasa kinaendelea kitu gani? Kwa hiyo nitaenda kusoma Mathayo hii 24, mstari huu wa 3, tutaendelea mbele hapo hadi mstari ule wa 14, hadi mstari wa 14, na kisha tutaruka tutaangalia ule mstari wa 24. Maandiko yanasema, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni. Hili swali ni swali muhimu sana kwenye maisha ya Wakristo. Maana walitaka wajue alama zitakazoonyesha ujio wake, dalili zitakazoonyesha mwisho wa dunia. Nitarudia kusoma, hebu tuende pamoja kama na Biblia yako, na kama ulikuwa hujachukua Biblia yako mpenzi mtazamaji, unaweza ukachukua Biblia yako sasa hapo ulikoweka ili tuweze kusoma pamoja. Nataka tutazame kitu hapa. Maana kusema hata alipokwisha ameketi, alipokuwa ameketi katika mlima wa Mzeituni. Mlima wa Mzeituni ni mlima ambao Yesu alikuwa anapenda kwenda kuomba na kuwa faraga anapokuwa akifanya tafakuri ya huduma yake ambayo Mungu amemleta nayo hapa duniani. Sasa wanafunzi wake walimwendea. Maana walishasikia Yesu anasema, mimi yapaswa niondoke, yapaswa nirudi kwa Baba. Sasa wanafunzi wakaanza kujiuliza, kama atarudi kwa Baba na anasema atarudi tena kuja kutuchukua, dalili ya kusema narudi kuja kutuchukua itakuwa ipi? Ili tujiandae, ili anapokuja zile dalili zitufanye sisi kuwa tayari, kupitia dalili zile zitufanye kujiandaa. Kwa akamwambia, tuambie ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia. Kwa walitaka kujua dalili ya Yesu kurudi. Kwa walitaka majibu kwa Yesu. Na namshukuru Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai, aliweza kuyaweka wazi haya mambo. Na hizi dalili hakuwa anasema tu na wanafunzi, maana yake alikuwa anazungumza na kanisa mpaka la leo, kwamba lazima kanisa na watakatifu na Wakristo wajue dalili ya mwisho wa dunia, wajue dalili ya ukamilifu, wajue dalili ya kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Wakristo wengi hawajajua, na hasa kizazi ambacho kinachukua sasa hawajajua dalili ya kuja kwa Yesu. Ndio maana hata yanapokuja mambo mengine ambayo ndiyo dalili ambayo inaonyesha kwamba hii dalili sio njema kwa Mkristo, wao wanaenda kuishi kwenye zile dalili ambazo zinaashiria kabisa zile dalili zinakuja kinyume na Yesu, lakini tunapoziona hizo zinatutambulisha kwamba mwanaume Yesu Kristo, Bwana wetu Yesu Kristo sasa yuko njiani kuja. Maki zile dalili ni alama ya ujio. Na kweli maandiko yanaweka wazi. Yesu akawaambia,